Mafunzo ya siku 5 ambayo itajumuisha mafunzo ya lectures na nadharia na vitendo. Kwa hiyo leo tuko hapa ambayo itakuwa ni leo na kesho kwa ajili ya lectures. Alafu baadaye siku 3 nyingine itakuwa Moi Hospitali kwa ajili ya mafunzo ya vitendo ambayo itakuwa itajumuisha upasuaji na mafunzo. Tunategemea wagonjwa 9 mpaka 15 wafanyiwe upasuaji. Kitu kikubwa ambacho kitatokea katika mafunzo haya ambayo yamekuwa yakitokea kila mwaka, haya ni kama ya 9. Kitu kikubwa tunachokitegemea kwenye mafunzo hasa ni matumizi ya mashine ambazo wamekuja nazo ambazo zitakuwa za taasisi yetu. Kuna mashine moja inaitwa Neuro Navigator. Wamekuwa wakija nayo afu wanaondoka nayo, lakini sasa hivi hii itabaki hapa kwetu. Kazi yake kubwa hii ni kuongeza umakini au kuongeza precision ya upasuaji na inapunguza muda wa upasuaji. Tutasema kitu kimoja, upasuaji inatumika kwenye upasuaji wa uti wa mgongo. Kawaida tunavyofanya sisi ni masaa 3, 4, wakati mwingine mpaka 5, lakini kwa kutumia hii mashine, kwa sababu inakuelekeza unapokwenda, kwa hiyo muda utakuwa ni kati ya saa 1 mpaka saa 1:30. Kwa hiyo unaona jinsi gani sasa spidi ya upasuaji itakuwa na wagonjwa wengi watakuwa na uwezo wa kufanyiwa kwa siku. Mashine nyingine waliokuja nayo ambayo na yenyewe tutaitumia zaidi kwenye mafunzo tutakapokwenda kule Moi inaitwa Neuro Monitor. Hii inatumika zaidi kwenye ule upasuaji wa ambao ni complex wa migongo zaidi na ubongo. Nitasema kitu kimoja, upasuaji complex ni ile ule upasuaji kwa mfano wa kunyoosha vibiongo. Wote tunajua vibiongo, mgongo ndio umepinda sana. Kwa hiyo inabidi inyooshwe ile mifupa ya uti wa mgongo. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana usije ukaharibu ile mishipa ya fahamu inayotoka kwenye uti wa mgongo. Sasa ndio kazi ya hii mashine. Tumekuwa tukifanya, lakini tumekuwa tukifanya kwa kuweza kukodi mashine kutoka nje au wakija wanakuja nayo. Lakini sasa hivi tutakuwa nayo, maana yake wagonjwa watakuwa wanafanyiwa kila. Tutakuwa na uwezo wa kufanya kila wakati sasa, kwa sababu tunayo mashine ambayo itakuwa inatuhakikishia hizi operations zinatoka salama bila kuharibu uti wa mgongo.